Yeah, zilikuwa zile enzi za back then, manze, mtoto wako kukuja America over 20 years ago, zile enzi nilikam US. Yani mabuda wetu ilikuwa ni ile wanaweza uza anything mtoto akuje America, whether ni kusoma ama visitor. Green card bado zilikuwa rare rare, zikuwa nyingi, watu wako wamechanuka kaa siku hizi, but mtoto kwanza kukuja tu shule, it was one major thing. Tulia Ethan. Yani huyo mtoi ana shout juu anajua niko kwa episode. Kwao kukuja America was just life changing, na ni ile tu ile, wacha tuseme narrative pia yenye ilikuwa inasambazwa Kenya mpaka siku hizi, I believe that yani ukikama America ni hivyo, life yako imechange, kila kitu imechange. Ni kweli hiyo change life, sikatai, lakini they forget the process that mtu have kupitia ndio afikishe familia yake ama ajifikishe mahali, hata hiyo tu kugraduate yenyewe. So hii story ni ya huyu buda manze, mtoi wake amemaliza high school, wanaishi kwa tao fulani huko Thika Thika area, kwa tao fulani hizo area, na kwa esto Njugush alienda US, alimaliza shule maybe 3 years ago akaenda US. Kate alimaliza high school about 5 years ago alienda US. Na funny enough, kusema ukweli, watu wengi hata kwa esto yenye nilikuwa naishi Makongeni, kulikuwa na watu wengi walikuwa wananiambia, "Hey bro ako US, Caesar ako US." Actually, out of all those people walikuwa wako US, walikuwa shule, nilirealize lately kuwa hata nikikuja US, au watu wako wamejenga nyumba ama wamekuwa wamefanya hii, nilikuwa tu nasikia wanasoma. So watu walikuwa na kam US, unaona amejenga nyumba in 5 months, maybe mwenye amekam tu achape chape job akituma do, but si kukam shule na si kukam kusettle down ndio apate gari ndio afanye hii. Wengi wenye walikuwa na kam, unaona jamaa ameamsha building within after 6 months ameanza kujenga, maybe alikuwa na kaplot hapo. Unapata ni mtu from day one alikuwa najua na kam nijipange, maybe car visitors, especially wenye walikam car visitor na wakutaka kuingia shule eventually, walitaka tu wali maintain focus, wakamu watafute job wajipange home. Ao ndio unapata, na si wengi, wengi wetu tulikuja hata ka tulikuwa na focus ya eventually kujipanga home, tulikuwa tunaona ni kama miaka 4 ya shule ni kidogo sana, tutakam tufanye hivyo na tuanze kujenga. Watu kama mimi nilikuwa nadhania nitakam niingie shule na nianze job na within 3 months nianze kujenga. My friends, nilijisurprise. So huyu buda alikuwa na kijana, na the only land alikuwa nayo na nyumba yake haikuwa hapo tao kwenye walikuwa naishi, ilikuwa ni karento, but mbali na tao kidogo walikuwa na kanyumba na land karibu 2 acres, na that's the only property walikuwa nayo. Huyu buda aliuza hii shamba plus hiyo nyumba ilikuwa kwa shamba, juu hawakuwa naishi sana isipokuwa maybe wakienda once in a while. Ilikuwa empty, haikuwa ocha vile, but ilikuwa ocha yao. Basically budake walikuwa wamejijengea ocha yao by buying maybe 2 acres of land. Farming haikuwa vile, maybe kuna miti miti, but nyumba ina maintainiwa iko sawa. Wakaiuza around 15 million then. 15 million. Hiyo 15 million, buda alispend around 2 million kupigana na kijana akuje US. Akang'ang'ana mambo ya passport, mambo ya nini, mambo ya ndege. Hakumaliza 2 million, lakini 2 million nikaa iliisha somehow Juu alimpea hata pocket money ya kukuja US. Jamaa alikuja na pocket money US. Na jamaa alikuwa tu jamaa mpoa, amemaliza high school, ako tu sawa. Jamaa akaland US. Hii 15 million, jua saa mzee amebaki na 13M. Amebaki na 13M. Haya, kitu moja, Kenya mtu kushika 13 million. Hiyo time, it was a big thing. Juu hii shamba pia ili grow value over a very long time. So hata ye mwenyewe hakuwahi jua hii shamba naweza iuza 15 million until ile time aliambiwa value ya shamba. Watu wa survey walimwambia, "Buda, hapa uko na gold mine. Juu tao imeprop." Unajua shamba yenye inakutwa na town. Town inajengwa, inajenga mpaka inakuta shamba yako. Shamba inapanda juu, watu wanaanza kuwa na demand ya kujenga maflats. So hii shamba hivyo ndio ilikuwa. Jamaa amebaki na 13M. Kidogo, kijana alikuwa na masis na mabro. Eventually wakalipiwa ma high school, high school. Hiyo 13M ikareduce, sijui hapa pale tu biashara twenye hatukufanya job, ikadidimia. Unashtukia within 1 or 2 years, hiyo 13M kidogo imerudi down to almost maybe around 6M. Yani inaisha. Ameanza biashara hapa, sijui ameamua kufanya hii, ameamua afanye hii, haiwork ile. Watoto wako shule na watoto ni watatu wameingia high school. Kijana ako Amerika. Huyu buda, ye alicalculate akaona kuuza hii property, it's worthwhile huyu kijana aende Amerika. Jamaa Amerika alikam akafanya shule miaka kaa 2, ikamlemea. Juu hangetumiwa do. Huyu buda alikuwa na expect actually do yake irudi. So saa zingine hata anaitishwa itishwa do, na mzee ako na pesa. Na watu wangu, I don't know Kenya pesa huisha aje. I don't know. Ebu kwa comments watu wangu, please. Kwani hii pesa huisha aje? Mi hata buda ndio nikam US, budangu alikuwa ameuza property ya around 2 million. Alitumia only about 300,000 kunifacilitatia kukuja US. Juu mimi hakunipea ati pocket money nyingi. Na by the way, by the time nilikuwa niko ready, nina visa kuingia US, hiyo 2 million yake ni kaa ilikuwa imeisha. Hata fare yangu ya kuja US, thank God to buda anaitwa Baba Njoki Karanja, alikuwa Thika. Ka we ni mtu wa Thika, kuna the late Baba Njoki AKA Karanja, alikuwa beshte ya budangu sana pale. Na sijui walijuania wapi, sijui ka ni Maize Board walikuwa pamoja ama walijuaniaga wapi. Nilikuwa namuona sokoni sana Baba Njoki. Maybe walikuwa na kaduka sokoni. Huyo buda alikuwa ameborrow do ya budangu kidogo yenye inatoshea, ilikuwa around 100K. Na budangu very kind, alimpeaga 100K, maybe 100 and something. Huyo buda kunotice buda do yake inaisha mbio, akaona huyu kijana atakosa fare. Huyu buda alikataa kurudishia budangu do deliberately. Juu alijua mi ndio nitaneed hiyo do for fare. Huyo buda ndiye alinisave na fare na pocket money. Can you believe that? Nilijipata na $600 kwa mkono nikiingia US. Juu some of that money huyo buda ndiye alikuwa ameweka. But by the time nimeingia huku, buda amesota. Hiyo property aliuza, hiyo 2 million, na huwezi sema ilipotelea wapi. Na si buda peke yake, buda. Si buda peke yake. The other day niliongea story ya msee alikuja Kenya sijui na 24M na ikaisha. Watu wangu kwa comments, mko Kenya na wenye huenda Kenya sana, kwani hii pesa hupotelea wapi? Una 10M na inaisha yote. Si 10M si pesa nyingi sana, sikatai. But ai, 10M inaisha yote.
Ukijaribu jaribu biashara ikipotea, ikijaribu mara school fees, mara sijui another relative, mara kifo imetokezea. By the time mwaka imeisha, do ulikuwa nayo kwa account ilivanish. My friend, huyu kijana the second year amequit shule. Ameona imekataa, akaamua anze ma CNA, mavibarua za Amerika. Akazichapa, akazichapa, akazichapa. Ai, akaingia mambo ya bashment, influence. Siku moja akapata DWI, DUI, DWI. Alikuwa akilewa lewa, but si sana. Huyu kijana siwezi sema ni drunkard, but tu mbaya. Alikunywa kidogo one time. Alikuwa akikunywa but si sana. Na sikuona kaa alikuwa na ubaya kukunywa, but kitu mbaya alidu, alikunywa tu siku moja, akaamua aende ajipeleke home, juu alikuwa ameona, "Ah, nimekunywa maybe chupa mbili na wameketiketi kwa nyumba." Bahati mbaya akasimamishwa na karao juu si ati alikuwa anaendesha gari vibaya. Maybe karao sijui aliona ni signal haifanyi. Karao kumfungulia mlango hivi, dirisha hivi ndio aitishe license. Karao ananukiwa na pombe. Akaambiwa, "Buda, umekuwa ukikunywa?" Ah, akasema, "Nimekunywa kachupa moja but kawaida huwa haini affect hata kidogo." Jamaa alikubali, akapimwa hapo, akapatikana kiwango imepita. Ah, blunder. Blunder. Kesi, akaenda kesi, kesi, kesi kidogo. Ah, hiyo story, lawyer akaiosha. By the way, DUI ya kwanza, saa zingine inaweza potelea. So hakuwahi kunywa tena, but license ilikuwa imepotea for a second. So, but ina remain kwa record. Jamaa eventually akarudi shule. After alichapachapa job, akasave do, akarudi shule. Jamaa alikuwa na focus. Hata kuquit shule, si ati alikuwa amequit na ubaya. Ni life tu kukataa. But by the time amemaliza hii shule, it was 6 years down the line. Hizi 6 years down the line, buda alimaliza ile 13 million yote. Hata 3 years, 4 years down the line, 13 million iliisha yote. The only thing huyu buda alibaki nayo out of the 13 million, alinunua plot ya 50 by 100 mahali na alinunua 500,000. Hiyo ploti, out of all that 13 million, ndio alinunuaga then. Maybe saa hiyo ploti ina cost around 4 million. But bado, ai, hiyo 15 million bana, iliisha hivyo. Iliisha hivyo. Ndio namwambiaga saa zingine, na si ati nasema juu ya Optiven ya, ukinunua shamba na Optiven nita benefit, uki make sure umenunua through me, but mi humwambia kukuwa na land ni important kuliko hata saa zingine kuwa na hizo stocks na special funds. Msidanganywe hapa na kina Monyoro, anaitwa Monyoro hawa mabilionea. Hebu wachunguze, wako na mashamba nyingi sana. Secondly, hebu niambieni mtu alibuy Facebook shares. Mi nilikuwa na shares za Facebook na zika gain. Siku moja nikasota, nikazitoa. Niambieni mtu mmoja wawili wenye wa Kenya unajua alikuwa na shares za Facebook na bado mpaka wa leo amezi maintain. But mtu alikuwa na shamba ya 1 million then Facebook ikianza, maybe haiku grow mbio kama pesa ya Facebook, but hiyo shamba saa hii I'm sure ni kaa 10 million hiyo shamba. Mtu aliekelea 1 million shillings kwa shamba then ni 10 million saa hizi for sure. Ninajua hivyo 'cause niko na shamba imekaa for many, many years na saa hii value yake ni noma sana. But watu wangu, sisemi special funds na nini ni important, but usikose kuinvest na shamba. Unaona huyu mzee mpaka wa leo, the only thing amebaki nayo ni hiyo plot ya 50 by 100. Anything else, mabiashara zenye alikuwa anajaribu, huo watoto school fees, nini, si waliolewa na wakakuwa kubwa, amebaki na kashamba kake ka 50 by 100 kwenye anaishi leo.
Tuendelee na hii story. My friends, huyu mwanaume 6 years down the line amemaliza community college. Sio degree ya ukweli, community college, which is good. Alikuwa anafanya ma mechanics na manini. Haya, akaanza job. Kuanza job, sijui kulifanyika aje job, kulikuwa na tu corruption tunaendelea kwa hizi makampani zimewaandika. Jina yake after investigation ikatokelezea kuwa pia alikuwa part of the scammers ya mambo sijui ya catalytic converter. Wenye mnajua catalytic converter ni nini. Kulikuwa na hizo ma scam scam zilikuwa zimetokezea, mara fake, mara zimeibiwa, mara hii, mara ile. Akapatikana katikati ya hiyo. Eventually akajitoa kwa hiyo ngori, lakini record ikaharibika. Huyu msee leo depend na mechanics, ye hujifixia magari. But we are talking about now 15 years down the line. Kama si ka angekuwa IT, aharibu job na IT, manze angepata job gani? Thank God alifanya handy business chuo, akajua mechanic. So sahii ni freelance mechanic, so he makes his money probably kuliko venye alikuwa analipwa, but I doubt. But point yangu ni saizi ni around 13, 14, 15 years down the line, 15 million. Huyu msee maybe by now, sitaki kusema kama ako nayo or not, ndio msimu identify. By now maybe ako na katoto kamoja na wife, wanaishi kwa kanyumba, na hizi nyumba anaishi ni hizi za section, zinaitwa section 2 ama section whatever, section whatever, hizi za Habitat. So si nyumba iko na high value sana, but jamaa anaishi life yake decent na wife na mtoi. Eventually alipata pepa, but as we speak huyu msee amechoka na USA, amechoka na USA. Wacha mimi nimekaa 25 years, yeye amekaa only 15. Amesema enough is enough. Bibi yake pia alikuja huku mbele yake, amesema enough is enough. Wanarudi home. Okay, wamesave save to do na wanarudi home. Tudo si mob, but niliwaadvise wajenge kwanza, ikiwezekana, wasifanye mistake. Kwanza wajenge, especially juu wao ni family. Wajenge kwanza ka nyumba kadogo, hata ka ni ka 2 bedroom kwenye wamebuy land wajenge. Yeah. But nina calculate na tulikuwa tunaongea na yeye basically. Huyu msee hii story ni ya tulikuwa tunachapa na yeye. Akaniambia, "Sam, sahi hata niokote mali yangu yenye ninaenda nayo Kenya, hata niuze hii keja yenye nimebuy not long ago." Ananiambia akifika home hatakuwa na 15 million kwa account. Maybe ndio alibuy kaplot hapa pale, ndio amesoma, ndio ana mtoto, it's a blessing, lakini ana calculate, anasema, ai, hiyo 15 million kuna venye ni kaa ilikunywa tu maji for no good reason. Juu anasema yeye hakumaliza hata hiyo 2 million. Hiyo 2 million ilisemekana ilitumikwa ka yeye kukuja, anasema haezi justify kaa kweli 2 million ilitumiwa. Juu kaa mimi na nilispend do kabisa kujaribu kuja US, nilispend less than 300K then, maybe saa hii itakula mita. Na sikuwa na do ya tuition day one. Maybe yeye alipewa, I think alipewa do ya tuition na pocket money. Unaniget? But watu wangu, swali ni hii, tukutane kwa comments. Kama wewe uko Kenya, we ni buda fulani uko Kenya, ama wewe uko Kenya, would you sell off your property for 15 million shillings ukisema ni mtoto anakuja Amerika, ama wewe na familia yako mumewin green card? Will you spend that 15 million? Mseme, "Ah, hii 15 million wacha tuitumie to settle USA na tutafute down payment, hii itakuwa down payment ya nyumba." Kuna watu nimenotice walido hivyo wakikuja US.
Watu wangu, is it worth it? And then mnakuja hapa tena tunaanza kuwa na dream ya kurudi Kenya. And then kurudi Kenya kupata tu plot, kulipia plot ya 5M next to impossible. Namwambia manze, kuna maplot zingine manze hazilipiki. Plot ni 3M but uko na bills nyingi huku. Ayayaya, plot hazilipiki. 3M ni domob bado. Manze, kuna watu ndio wao save domob sana at the end of the month. Na maybe watu kama hawa wanaweza lipa hiyo 3M within 4 months or even less. Kuna dem wa very close to me. Ah man, mali nimebuy shamba. Yeye amebuy na anaenda kumaliza kulipia. Mimi niko halfway na bado sioni kama namaliza anytime soon. So kuna watu wameblessiwa kuliko wengine. Lakini watu wangu man, umepata green card, una 15, umepewa 15M, ubaki Kenya. Tumie hiyo 15M wisely, ama kuja America. Ung'ang'ane, ukuje ufanye CNA, uanze process, ukuwe na license, ufanye hii, uende shule ndio utoboe upate nini, ama ubaki home, maybe umemaliza ka college kako kadogo na una 15M. Watu wangu, situpatane kwa comments. Huyu jamaa ananiambia ye regret why budake aliuza hiyo property. Juu haoni ka bado ilikuwa worthwhile. Juu budake hajai afford kufikisha hiyo 15M. Anasema saa yeye ndiye anaona lazima aendelee kuinvest na mjenge kabisa. Juu Kenya tena kupata 15M back ni ngumu ukipoteza. Na pia watu wangu kwa comments tuambieni, hai, mbona watu hutoka hapa na hata 20M? Mtu anauza nyumba anatoka na 30M shillings na unapata amerudi Amerika. Mbona? Alafu unapata wengine, kuna wenye najua hawaendagi na kitu. Unaona ako tu na 2 3M alikuwa nayo kwa account. Na ameenda na ameenda na alikuwa visitor na hajakaa 2 3 years. Amechapa 3 years akarudi. Ukienda home unakuta ana thrive. On the other side kuna wengine wanaenda na hizo mamita kaya 10 kuenda juu, wanajipata wamerudi. Why are some people thriving wakienda Kenya na wengine wanajipata wamerudi? Hebu tuambieni kwa comments, ni mistake gani hizo tunafaa tu avoid, ndio hata mi nikirudi, nisijipate tena nikianza kurudi nikiambia watu, nani anaweza ni host? Nani anaweza ni host? Ninarudi Amerika. Woi, nani atanipeleka DMV nikachukue license? Woi, nani atanisaidia nitafute job? Juu mnadhania nikienda Kenya alafu nirudi 5 years down the line nitakuta customers wangu wa camera, wa videography na photography. Sitawapata, itabidi nitafute job Walmart. Haijalishi ka we ni citizen, we si citizen, ukienda home relocate, ukirudi unaanza from zero tena. So ni vizuri tujue ni vitu gani hizo zinafanya watu wengine wa lose do na ni vitu gani zinafanya wengine wasi lose, wana thrive home. Kwa comments muandike ni nini hiyo ukiland Kenya unafaa kuishi aje. Unafaa kuenda ubuy gari immediately, unafaa kuenda uanze busy immediately, ama unafaa utulie? Tuambieni kwa comment watu wangu. Na pia tuambie leo hii ikiwa unaona mtu ni mdosi Kenya na nyumba yake amejijengea, maybe hata imemcost 12 million nyumba, na ako na gari yake na family na watoto na ako na kabiz, wakipata green card unaweza waambia wakuje kwa hii enzi ya maisha ya Amerika? Niambieni watu wangu kwa comments. Alafu pia join membership ya hii YouTube bana. Joinini ndio nikae stable bana. Nataka nikae stable kama kiti. Watu wangu, ndio niweze hata nikirudi home nikuwe na confidence. Najua kuna kakitu kanono kana come every month kutoka kwa media company yangu. Hii watu wangu, hii maisha ni ngumu, lakini sometimes we have to make decisions.
Kama we ni kama mimi hautaki kukufia Amerika na hutaki watoto wako wakuwe Americans wapotelee huku, ati kukuja Kenya ni kutembea tu. Kama hutaki hiyo, watu wangu, we have to be bold. Tupigane. Good luck for those who are fighting like me. Otherwise, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Na nimetoka.